بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tunaendelea insha Allah na muhadhara wetu, na hasa tukizungumzia la jihada bila imam, wale wanaosema hakuna jihadi isipokuwa mpaka apatikane imamu. Sisi tawajibu na kusema dalili ya kwanza inayotufanya sisi tumchague amiri miongoni mwetu akalisimamia jambo hili ni hadithi ya Mu'ta, ikiwa ni kiasi kwetu sisi, na kauli hii ndiyo kauli ya Imam Bukhari na wengine ambao tumewataja mwanzo. Na hadithi ya kwanza na ya pili ambayo ni ya Imam Bukhari inapatikana katika Fathul Bari juzuu ya 7 ukurasa nambari 512. Waqala Ibn Hajar aidan, Ibn al-Hajar asema rahimahullahu ta'ala, wa fihi jawazu ta'ammur fi al-harbi bighairi ta'mir. Na katika hadithi hii inaonyesha wazi ya kwamba inajuzu kumchagua kiongozi kwenye vita ambaye hakuchaguliwa na amiri. Lakini amiri hapa ndio imam, ndio khalifa. Sasa kama amir au khalifa yupo, inakuwa jaiz kwa sisi wenyewe kumchagua kiongozi na kulisimamia jambo hilo la jihadi ambalo kusimamisha kwake kutakuwa na madhara makubwa kwa umma, kwa maana ipasi lisimamishwe, ai bighairi nasi min al-imam. Waqala Tahawi, al-Imam Tahawi na yasema katika hiyo hiyo Fathul Bari, sherehe yake imeletwa ukurasa nambari 513 juzuu ya 7. Hadha aslu yu'khadhu minhu ala almuslimina an yuqaddimu rajula, na hii ndio asli ya jambo hili. Inatakiwa Waislamu wamtangulize mtu awe ni amiri, idha ghaba al-imam, pindi ambapo amiri atakosekana. Yaqumu maqamahu ila an yahdhura, atasimamia sehemu yake mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atamuwafikisha kupatikana. Maneno haya yanapatikana katika Fathul Bari juzuu ya 7 ukurasa nambari 513. Waqala Ibn al-Hajar kadhalik, na Ibn Hajar amesema hivi hivi. Kwa hiyo sio maneno ambayo yametokana na mimi mzungumzaji, nilichofanya ni kunukuu hizi dalili na kuziweka wazi kwenu nyinyi mzione zapatikana wapi, lakini mimi sijasema haya masail. Ndio maana napopinga wale wanaosema la jihada bila imam katika watu wa Hizbu Tahrir hawa Salafiyun wa Dammaj na wengine, tunakuwa tukitoa dalili kama hizi kuonyesha hata wale waliozitafasiri ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wafasiri wakubwa, ufahamu huu ndio wameuchukua na ndio wameenda nao. Na Ibn Hajar asema Qala Ibn Munir, yu'khadhu min hadithi al-babi anna man ta'ayyana lilwilaya wa ta'adharat almuraja'atu al-imami anna alwilaya tathbitu lidhalika almu'ayyana shar'an wa tajibu ta'atuhu hukman. Kadha qal Ibn Munir, naye anasema hivyo hivyo kwamba hatuwezi sisi kuacha kumchagua kiongozi eti kwa sababu imam khalifa hayupo, tukakaa mpaka tumsubirie imamu ambaye sisi hatumjui. Na hii ni itikadi ya Shia Ithna Asharia, wala shak, wala shak, kuna shaka Shia ndio wanaitakidi hivyo, wanamsubiria imamu wasimjua. Na sisi kusema tukae tumsubirie imamu tusimjua sio manhaji ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea. Na haya maneno yapatikana pia katika Fathul Bari juzu ya 6 ukurasa nambari 180. Na watu wasio na shaka biidhnillahi azza wa jal, mwisho wa muhadhara tutatoa nafasi ya watu kuuliza kila zile shaka, pengine sehemu fulani haikufahamika vizuri, ni haki yako, na wala hatuandikiani kwenye makaratasi. Jambo hili sio sunna, ni jambo la kizushi na wala lina asili katika dini, isipokuwa iko masaili ya wanawake, pengine wako kwenye muhadhara wataandika wanawake, lakini sio wanaume kwa sababu ya sauti zao. Waqala Ibn Qudama al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, naye amesema fa in udima al-imam, ikiwa amekosekana imam, lam yukhar al-jihad, basi jihadi haiwezi kucheleweshwa. Lianna maslahatahu, kwa sababu maslah, faida inayopatikana katika jihad, tafutu bitaakhirihi, itaondoka ikiwa sisi tumeichelewesha jihad, kama ilivyokuwa hali yetu leo. Tafutu bitaakhirihi, faida haipo, imekushaondoka. Umma umekuwa sio umma wa jamaa, sio umma wa kuwa unaweza kumtisha adui. Kwa nini? Kwa sababu jihadi inavyosemwa haipo, na haipo kwa sababu amiri hayupo. Ndio unasikia atatafutwa amiri kwanza, hao watu watapigana jihadi, na amiri anayekusudiwa ni khalifa. Sisi twasema twamtafuta mtu katika sisi ambaye ni shujaa wa maarika, ni mjuzi wa mambo ya beto, kisha huyu atakuwa ni kiongozi wetu, na ndani yetu Allah hawezi kujalia wote tukawa wajinga. Watapatikana watu wawili watatu wenye kufahamu fiqh ya jihad, watampa fikra amir na jihadi itaendelea. Na hivi ndivyo wanavyofanya, alhamdulillahi rabbil alamin. Akaendelea kusema Ibn Qudama, wa in hasalatul ghanima, ikiwa Waislamu katika jihadi hiyo wanaoifanya wakapata mali ambayo ni ghanima, kasamaha ahluha ala mujibu shar'i, wataigawa hao watu wa jihadi kulingana na sheria inavyosema. Fa in ba'atha al-imamu jayshan wa amara alayhim amiran faqutila au mata, ikiwa imam ametuma kikundi cha saria, kikundi kiende kwenye mji fulani kwa ajili ya kusimamisha Uislamu pale na kuufungua mji huo, na imamu huyu akamchagua kiongozi ambaye ni amiri, amiri akauawa au akafa kama ilivyokuwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falil jaish, basi jeshi la wale watu waliotumwa, an yuamiru ahadahum, wanatakiwa kumchagua mmoja wao, kama faala ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam fi jaishi Mu'ta, kama walivyofanya masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita ya Mu'ta. Lamma kutila umarauhum, walipouawa viongozi wote, alladhina amarahum an-nabii sallallahu alaihi wasallam, viongozi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria kusema fa in kutila Jafar fa Abdullah bin Rawaha, kama tulivyosomeana katika hadithi. Na mpaka wao wakamchagua Khalid ibn al-Walid. Khalid ndio akaiendeza vita hiyo kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala. Fabalagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faradhiya amrahum, Habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaridhika na kile kitendo. Wasawaba ra'yahum, na akaisadikisha, akaipa tazkia rai ya masahaba. Kumchagua mtu manake hamwezi kupigana vita aliyakuwa nyinyi amna imam, kwa maana amna amir. Wasamma Khalidan Saifullah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Khalidu Saifullah. Huu ni upanga wa Allah, the sword of Allah, upanga wa Allah. Maneno haya utayapata ndugu yangu Muislam katika kitabu cha Mughni cha Ibn al-Qudama wa Sharh al-Kabir, juzuu ya 10 ukurasa nambari 374. Vitabu hivi vyapatikana. Nimesema mwanzo, sio maneno yangu, sina ilmu ya kuweka maneno yangu katika dini, na wala sikubali kuulizwa yaum al-qiyama, kama nilivyokuwa sikubali kubeba mizigo ya Sheikh. Tawaachia mizigo yao, mimi naja na vitu vyepesi, ad-dalil, adillatul ahkami na masadiru shar'iyya. Kwa hiyo si mtu wa kubeba beba, na sipendi kuona ustadhi au daia abebeshwa mizigo na Waarabu, kisha ileta akaitua. Sisi tumeachiwa Qur'ani na Sunna, na dini sio ya Waarabu, ni dini yetu sisi. Tuamrishwa kufanya kitali na tumeamrishwa kusoma. Kwa hiyo nakurejesha kwa Ibn al-Qudama aliyeishi katika miji ya Kiislamu. Hawa wanawachuoni tunapotoa sisi ni wale walioishi katika miji ya Kiislamu. Wale walioishi katika miji ambayo sio ya Kiislamu wana zalal, wana mauterezi mengi sana. Kwa nini? Wengine walikuwa wanaogopa kuuawa, wengine walikuwa wanaogopa kufungwa, na wengine walikuwa wanaogopa kuteswa. That's why wakawa na mafatwa mengi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo nenda kwa Ibn Qudama utasoma mwenyewe, alhamdulillah. Wa hunaka shubha, lakini katika dalili hii kuna shubha nyingine yanipasa mimi kuibainisha biidhnillah, haula alistidlali bihadha alhadith, kwamba vipi sasa umetumia hadithi hii. Huwa annahu fi Mu'ta kana alimamu ghaiban, hadithi hii unayoitumia imamu alikuwepo ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akawa amechagua umaraa, viongozi, na viongozi hawa akawatuma katika vita ya Mu'ta. Sasa leo sisi hatuna imamu aliyewatuma watu wengine. Hauoni kama hadithi hii sio sahihi? Ndio tutakatujibu na hili swali kwa mtu ambaye anauliza, ndio atasema hivi: amma alana fahuwa ma'dum, kwa sasa hakuna cha imamu. Wa raddu shar'i, na radi ya kisheria juu ya hilo, wa an yafalu kama faala sahaba radhiyallahu anhum, yatakiwa Waislamu wafanye kama walivyofanya masahaba radhiyallahu anhum jamia fi Mu'ta, fayuamiru ahadahum, watakiwa kumchukua mmoja katika wao. Wa hunaka dalilu al-akhir, na kuna dalili nyingine pia, wa huwa hadithu Ubadatu ibn Samit radhiyallahu anhu, asema Ubada: daana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fabayanahu, alituita Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja sisi tumfanyie beia, na tukamfanyia beia. Jambo la beia pia latakiwa libainishwe. Zimekuja hadithi nyingi sana zinazungumzia beia. Beia maana yake ni kumpa utiifu na usikivu amiri, amiri wa muaskara, amiri wa daula, tukamfanyia beia ala sami wa taa. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaita masahaba na kuchukua beia kwao, ndio asema Ubadatu ibn Samit radhiyallahu anhu, fabayanahu, tukamfanyia beia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana fima akhadha alaina, katika hiyo beia tuliyomfanyia agreement, manake tuliyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala sam'i wa taa, kwamba tutamsikia na kutii, fi manshatina wa makrahina, katika hali ya furaha na hali ya unyonge, yani katika mambo ambayo sisi tunayapenda tumemfanyia bei ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika hali ya mambo sisi tunayachukia pia tumemfanyia bei ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema hivyo Wa usrina wa yusrina.